Darasa yetu itaendelea bilugha Swahilia, wala Alhabib Abdurrahman قال هو يفهم السواحلية كما نحن لازم نفهم العربية، فلذلك ندخل الدرس باللغة السواحلية ويتخللها بعض العبارات العربية. الكتاب الثاني رخصة حبايب شيخ رخصة. الكتاب الثاني في قواعد كلية. Kuna qawaida kullia yatakharaju alaiha ma la yanhasir, waweza kutoa masala mengi hayadhibitiki. Mina suwar juzia ka suwar juzia, hiyo ni kulia, lakini ndani yake utatoa masala mengi sana. Ukijua hizi al-ashbah wa nadhair ndio unaweza kutoa fatwa, waweza ilhaqu an-nadhiri bin nadhiri, alqiyas, qiyas shabah, utafanya mambo mengi sana. Kama lau ijtahada, kwa alijtihad la yunqadhu bilijtihad. Kaida ya kwanza ni hiyo, ijtihadi haivunjwi kwa ijtihadi. Ikiwa nyuto ili imejitahidi hamuna nasi, huwezi kumvunja mtu. Mimi naona hili na mimi naona hili, madamu yote limeelekea, kila mmoja atafuata lake. Hakuna kwa ijtihadi utaivunja. Ijtihad yunqadhu bin nas, la qiyasa ma'a an-nas. Lakini ijtihadi kwa ijtihadi, illa idha kana ijtihadi imekhalifu nas. Kama la ijtihada, sasa kama mtu amejitahidi katika masala ya fari haya, amejitahidi, fadhanna taharata ahadi linaini, akadhania ahadi linaini kwa tahara, vyombo viwili, kimoja unashaka kina mkojo, kimoja kini maji ya kunywa. Fastamalahu, akafikiria hiki cha mkojo ni hiki, cha maji ni hiki, akatumia kile ambacho kwa itakidi ni maji. Fastamalahu wataraka al-akhar, kingine kakiacha. Thumma taghayyara dhannuhu, kisha dhana yake badilika, hiki ndio cha maji, hii ni mkojo. La ya'malu bithani, hufai tena kutumia cha pili, madamu huku umejitahidi hufai ku alijtihad la yunqadhu ijtihad. Umeelewa masala ya vyombo viwili, na shaka haya ni maji na shaka haya ni mkojo, baul hadha ma hadha baul. Fastamalta hadha dhananan annahu ma, kimaliza kutumia taghayyara ijtihad, kumbe baulu ni hii ile tumia, hadha thani ma yahrumu istimaluhu, madamu shajitahidi tu. Bali yatayammam, kama ni udhu tatayammam. Wa hukmu alhakim, na hukmu alhakim fi almasail almujtahadi fiha, katika masala ya kijtihadi tu si nasi, la yunqadhu, hatanguliwi. Hatuwezi kumtangua hakimu ikiwa masala yake ni ijtihadia, ametoa hukumu kwa ijtihadi, hatuwezi na sisi kutoa ijtihadi kinyume cha hakimu, lazima tutampa nafasi na hakimu na ijtihadi yake ipite. Ndio kwa khalifiana masahaba wa khalifiana makadhi kwa sababu hiyo. Lakini yunqadhu qada'u alqadhi, hutanguliwa kesi ya kadhi yoyote idha khalafa nasan, akikhalifu nasi ombe bwana kwisha, au ijma'an au qiyasan jalia, qiyas jali, qiyas khafi, qiyas jali. Wama khalafa almadhahib alarba'ata, kwa sisi lilo khalifa madhhabi maane, fahuwa kalmukhalif lilijma', kama lilo khalifu ijma'. Maimamu wane wamesema jambo hili lafaa, akaja kadhi akasema lingine halifanana na ile maimamu wane, tatanguliwa tu hata kama nane, madamu wamekhalifu maimamu. Ikiwa maimamu wane wamekhalifiana, hapo pana ijtihadi. Masala ya pili, idha ijtama alhalalu walharam, hapo sio sampuli mbili, ghalaba alharam au ghuliba alharam, wa kullu jaiz. Ghalaba alharam tabiiyan au ghuliba, huwa aghlabia huwa ni haram. Kitu kiko na mushkili ni halali ni haramu, basi ni haramu. Mushkili sio fujo, huyu hataki huyu hataka.
Famin furuha idha taarada dalilani, zikapingana dalili mbili, ahaduma yaktadhi tahrima, moya yaonesha ni haramu, wal akharu libahata, nyingine shahini halali. Qudima tahrimu fil asah, hutangulizwa kwa ni haramu katika masala ijtihadia, si masala kwa hawa ni haramu hawa ni halali. Hapana, kila mmoja atashika dalili yake. Ni wewe mwenyewe katika masala yamkinika kwa ni halali. Hapo tusende tukadanganya tukamwambia bora bwana, sasa kwa tushindana maulidi hayafai na hufaa, tushika ghuliba alharam. La, hiyo ni ijtihadi. Sisi kwetu ni halali tu, hakuna ishtibahi, na kwao ni haramu tu. Wewe mwenyewe jambo unashaka mawili. Mfano kama leo ishtabahat, leo kumedanganyika, mahramatun, hapo kosea, mwanamke maharimu, mahramatun biajnabiyatin mahsurat, kwa wanawake ajnabiyat mahsurat, wanawake mahala pamoja. Katika nyumba hii ni kuna maharimu yangu mmoja, babangu alioa nyumba hii, lakini ni upi simjui. Lam tahila, nyumba ile mzima hufai kuoa wewe katika nyumba. Lakini katika mji Mamburui babangu alioa akapata mtoto, utawaoa wote wakiwa Mamburui, sio kwa mmoja utambakisha. Basi tatazawaju kullahunna illa wahida, lakini idha mahsurat tatruku lahunna, ghair mahsurat tatazawaj bi shita illa wahida. Masala haya ndio muhimu. Walau qadha faitata safar, sala imekufutu wapi? Safarini. Fil hadhari ukailipa mjini, umeata dhuhuri safarini. Ukifika mjini kwenu utafanya vipi? Utaswali kasra, utaswali tamu? Au aksu, au swala ya mjini umeondoka wakati umetoka ukasafiri, imtana alqasru, zote huwezi kusuru. Swala uliyoacha safarini kasri, ukilipa mjini lazima uswali kamili. Swala uliyoacha mjini tamamu, ukilipa safarini lazima uswali kamili. Lakini ukitoka wakati huko hujaswali utakusuru. Umetoka dhuhuri hukuswali hapa, ukifika Malindi utakusuru. Lakini imekufutu, kuna fawati na kuna taakhiru sala. Fawati utaswali jami, utaswali kamil. Riayata janibi alhadhar, huchunga upande wa mjini. Wa min alqaida, na katika kaida zilowekwa, idha taarada almani walmuqtadi qudima almani. Hii yasababisha tufanye hivi na hii yakataza kufanya hivi katika masala mamoja. Kwa mujibu wa hili ni lazima tufanye hivi, kwa mujibu wa hili hatufai kufanya hili. Almuqtadi walmani, qudima almani, utaacha ufanye vipi? Kama law istashhada, hapa na kama law istashhada ustushhida aljunub, mwenye janaba amekufa shahidi, mwenye janaba amekufa shahidi. Janaba lazima aoge, shahidi haoshi. Wala yughassalu shahidu almaraka, atafanya nini? Annahu la yughassal, hana ruhusa ya kuoshwa. Hata kama una janaba haoshi. Junub amekufa shahid haoshi, itatangulizwa upande wa shahidi kuliko wa junub. Walau dhaqa alwaqt, leo umekuwa dhiki wakati, au ilmau au maji, an sunani tahara haruba fi'luha, ni haramu kufanya. Na hapa kuna masala watu wengi hupitikia. Umefika wakati bado robo saa, bakia robo saa an khuruji alwaqt, usiende chooni ile umedhikika, leo hukwenda utadhurika. Tawadha, uswali haraka haraka, umalize uende chooni. Wakati umedhikika hufai kumkadimisha mtu katika haja, wala kukadimisha mtu katika udhu, hata kama babako. Baada dakika 10 tu wakati tawadha wewe, kisha ufanye haraka umpishe babako, lakini kwanza utangulize mwenyewe. Nenda haja wewe, na ukichelewa choni wakakosa swala watu watano, utapata madhambi wewe kwa umewakosesha swala watu watano.
Umeshuka garini baada ya dakika 10 tu, wewe ukwenda keti chooni hujikamua na nini, wale watu 10 wote kukosa swala. Mwenye madhambi ni wewe uliokosa. Ingia ile kadiri ya dharura tu utoke. Maji kidogo ni lazima utawadhe faradhi tu, sunna utaziacha. Maji kidogo, maji kama haya huwezi kutawadhia. Kana tawadhau bimuddin, muddin hii hapa, ile muddu nabii alhamdulillah tunayo biisnadi as-sahih ila nabii sallam, ni kama hii, kama hadha muddu nabii ala takriban waweza na lazima siku nyingine utawadhe kwa chupa moja ujifundishe. Tataallam kaifa tatawadha biqarura wahida walau kunta fi hadar, walakin almusif an alwahid yaghsilu rijlaihi bi'ashrati qarurat, rijlaihi wahdahu. Tumwana mtu ikiwa ni maji ya msikiti ukizidisha ni haramu. Yahrumu istimalu ma'i almasjid au alma' almawquf ziyadatan ala alqadri almatlub fi shari. Utatawadhia sunna na faradhi, lakini mambo kuosha miguu mara 5, kuosha uso mara 4 ni haramu. Na maji ya kutawadhia msikitini ni haramu kuogea, na maji ya kunwa ni haramu kutawadhia. Mtu ameweka mfereji ya kunwa, ameweka kama thalajati, huwezi kwenda kutawadhia kabisa, ila ijulikane watu wafanya ridhaa. Maji ya msikitini ya birikani ni ya kutawadhia, hufai kuogea hata kama una janaba, hayakuwekwa kutawadhia. Na watu wasala kama utomana mtu msikitini hujiogea tu, utomana mtu amechukua maji musabbal atawadhia. Hakadha habibi. Masala mengine haya. Al-itharu fi al-qurab makruh wa fi ghairiha mahbub. Ithar fi al-qurab, jambo la kukurubia kwa Mwenyezi Mungu, usimtangulize mtu bila ya kuwa imehitajika. Umesimama kwenye safu ya kwanza, hufai kumpisha yoyote yoyote. Hakuna kuheshimiana katika ibada, katika qurba. Watu wanafanya sana, njoo hapa shekhe, pengine mtu mpisha huata nafasi hasa kamtia mtu mwingine, ikiwa yeye amekurubia zaidi ya imamu, wewe umefanya makosa. Ikiwa umemweka mbali yeye katika imamu, wewe umefanya sawa. Katika qurba hufai, ila nyuma ya imamu ni lazima kuweko lialini ulul hilm wal nuha, wako watu wawili nyuma ya imamu wajue kuswalisha. Basi wengine hata kama mwanachuoni gani abakie nyuma, wawili au watatu wako nyuma imamu. Imamu kiharibu sala waingie kiblani waje kufanya. Lakini zaidi ya hayo hakuna kutangulizana. Njoo hapa utapata madhambi. Fil qurabi makruh wa fi ghairi mahbub. Katika gari, katika chakula waweza kwambia kula wewe, mimi sina haja ya kula. Katika gari kaa kwenye siti, mimi nitasimama. Katika ile ni mahbub, ni sunna ile katika mambo ya kidunia, lakini sisi hakuna. Katika sala utampisha mtu mbele, katika kula lete huku, fi taam yakula hati hina hati hina, fi sala taqaddam anta taqaddam anta, nahnu namshi hakadha, fi taam hati hina hati hina, fi sala taqaddam anta. Ile haifai.
الحين عبد الرحمن بن عبد الله بن فقيه يقول أن خلاف الأولى، خلاف الأولى التقديم في الصف الأول، لكن يسن لطالب علم هكذا أن يقدم.
خلاف الأول. نعم خلاف الأول. نعم. قال إذا كان mtu amekushinda kwa ilmu au kwa daraja au kwa ilmu yake, kama ni Habib Ahmad Mashhur, waweza kumkadimisha kwa ajili ya ilmu na takwa. Hukumkadimisha kwa ajili ya ithar, umemkadimisha kwa ajili ya ilmihi wa taqwa. Al-Habib Abdurrahman al-Mashhur al-Imam al-Muhaqqiq amethibitisha hiyo.
عبد الرحمن بن عبد الله بن فقيه
Bal Faqih Abdurrahman alama dunia katika sala.
ذكره
Katika kula haina mushkili, mpe mtu ale pekee. Naam.
في المكاتبة، ذكره في المكاتبة بينهم.
Naam. الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه علامة الدنيا تلميذ الإمام عبد الله بن علي الحداد. لا إيثار. قال الشيخ عز الدين بن عبد السلام سلطان العلماء لا إيثار في القربات. Katika mambo usimtangulize mtu, fanya wewe kwanza. Fala ithara bima tahara, maji kutawadhia kwanza tawadha wewe.
Punguza sana kisha umpe babako. Kwanza wewe kisha mpe babako. Wala bisatil aura, nyote ni uchi, kuna kikoi kimoja tu, vaa wewe, mwache babako aswali uchi. Wala bisafi alawwal, simama wewe, ila kwa ithari ya ilmu. Ndio kaloambiwa hapa, faman athara fihi, mwenye kumtanguliza mwingine, faqad taraka ijlal alilah, hadha huwa ta'lil, umeacha kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumpa heshima Mwenyezi Mungu wa ta'dhima. Idha kana tarakta liijlali llahi, hadha mafhum mukhalaf fi hadha, tarakta الصف الأول لإجلال الله لأن هذا عالم وهذا تقوى، فمن نفس المفهوم يكون جائز. ولذا تركته للراحة، أنا أحب أن أصلي الصف الثاني، أنا أحب أن، فهذا مكروه. والناس يخطئون كثيرا في الحرمين الشريفين، يكون فيه الصفوف الأول كلها مفتوحة وهم يصلون آخر بدون سبب بدون مبرر. وفي الكعبة أنت تكون أقرب للكعبة تصلي آخر بدون مبرر، إذا كان هناك مبرر بس فجائز. ولو أراد المضطر، leo akataka mwenye kusongeka, ithara ghairihi bitaami, chakula chake ampe mtu mwingine, listibqai muhujati, ule mwingine aishi hata kama yeye atakufa. Chakula kidogo ni kila mimi nitaishi, mwenzangu atakufa. Akila yeye ataishi, mimi nitakufa. Kana lahu dhalika, waweza kumpa yeye ale, wewe ufe. Katika chakula hapa na kwetu halipatikani hilo. Umpe mwingine chakula ale, wewe ufe, au umpe mtu maji anywe, yeye apone, hawezi. Masahaba walifanya fi wakati ya Yarmuk mithlu dhalika, lianna alhaqa huna
له بقي له، بقيت كلمة له.
ha kana lahu dhalika lianna alhaqa lahu huna kalimatu lahu طب makosa Sheikh Fadhil wap لأن الحق له هنا،
لا لا، لأن الحق له في حال المخمصة. لا له، لأن الحق هنا في حال المخمصة له، فيما تقدم الحق لله.
له نعم. أين وقع له يجوز؟ لأن الحق له هنا أو أن الحق هنا له، بروتي له.
أين وقع؟ أين وقع؟ أين وقع؟
وكتابة لأن الحق له هنا، لأن الحق هنا له، لأن الحق في حال المقصد له، ولكن له لازم. Katika haki ya ndaa ni yake mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Wa fima taqaddama alhaqu lillah, yale ya nyuma haki nda Mwenyezi Mungu. Ya Mungu huwezi kumtanguliza mtu, yako mwenyewe unaweza kumtanguliza mtu. Fala yasughu al-ithar wa in adda al-ithara ila tarki wajib, ikipekea ithar mpaka wate wajib, fa huwa haram. Ukimpisha mtu kwenda chooni utakosa wakati, utapata madhambi. Umefika mahala wakati bado kidogo, nikimpisha huyu kwenda chooni nitakosa wakati, utapata madhambi. Na ukichelewa chooni utapata madhambi. Wewe ukiingia chooni mbele ukachelewa utapata madhambi. Na ukimpisha mwingine utapata madhambi. Wa ila tarki sunnatin, ikiwa utaacha sunna fa makruhu, ni karaha, wa hakadha.
Alhabib, sasa kuna hali ile ya lau kama humpishi adhurika, maana kuna wale wazee ndo kabana.
Naam. Pale ibqa'u nafsi sasa. Maana ni mzee akitokojoa pengine atachafua dunia mzima. Pale ndio utaangalia. Ikiwa wakati ndiki sana, ngia haraka wewe dakika moja utoke. Ikiwa Said Abdallah, تعال هنا مع عبد الرحيم. ومن المشكل على القاعدة، على هذه القاعدة، قاعدة hii ina mushkil, yenda kinyume mahala pangine. Man jaa, mtu amekuja, walam yajid fi safi, asipate katika safu furja, nafasi. Umekuja safu imekazana peke yako. Fa innahu yajurru shakhsan, laysa huna min al-siona. Fa innahu yajurru shakhsan, atamvuta mtu baada al-ihram, lakini baada ya kufunga swala huwezi, ni makruhu mtu al-infrad fi saf, Kwa Imamu Ahmad swala haisihi hasa kusali peke yako katika safu. Na wengine wanafanya Ramadhani katika tarawehe, anasimama peke yake pia kasali peke, ni lazima hati natafuta upepo, natafuta hayo hewa. Wanafanya wale wajanja wajanja katika Ramadhani, tasema peke yake katika safu kule nyuma hata tafuta hewa. Na sharti yake ni uje kwanza ufunge swala, kisha ndio umvute mtu aje nyuma. Kabla kufunga swala ni haramu kumvuta mtu, ufunge. Na mwenye kuvutwa majururi ni sharti ajue asende akthar min thalath khatawat, moja mbili ashangae, kisha buda moja mbili, sio umevutwa tu na wewe ukatoka mpaka sasa. Kuna mwingine utaona hata kule Madina utamwona mtu anatoka kule enda hasa ati في المدينة أكثر الناس يهال يخرج من أول الباب إلى هنا يمشي، لأنه شاف فرجة ويمشي. لا تمشي، ولكن بين خطوتين وقوف، بين خطوتين وقوف. Watu wengi maskini hupitikiwa. Msende kule Maka na Madina mkono wote ni ulama, kuna wengine majuhali kushinda wewe mara 100. Ahsani wewe kidogo ngani mwanachuoni. نقول في مكة والمدينة بعضهم أجهل منك بمرات، والعلماء علماء. من جاء من يكوجا ولم يجد في الصف فرجة، hakuna nafasi katika safu، فإنه يجر شخصا بعد الإحرام، si قبل الإحرام. ويندب للمجرور أن يساعده، wewe mwenye kuvutwa nawe saidia, lakini wewe mwenye kuvuta usichali ukaingia wewe pale ukamata, utapata madhambi, ni haramu. Tajuru rajula thumma tadkhul anta.
وقعت للشيخ الشيخ فضل عرفان، وقع ذكرها الشاطري في شرح الياقوت حق محمد الشاطري، واحد هكذا جره وجلس هذا
Naam. Naam. هذا حرام. لا لا لا.
غضيب الشيخ تلميذ محمد بن حسن، محمد بن
نعم. أنت الشيخ محمد بن فاضل. ها؟
محمد فضل عرفان،
نعم. الشيخ فاضل جاء إلى هنا.
الشيخ فضل عرفان
لا، الشيخ فاضل محمد بن فاضل ابنه.
ابنه.
نعم. Tumekusha sasa. Atabiu tabi, chenye kufuata hufuata. Kitu hufuata chenye kufuata. Watu wa kwetu kule Matondoni chilikuwa mtamani ni mtama. Madamu ni mtama, chilikuwa mtamani kule, ikiwa ni wadudu, ikiwa ni mithalu adudatul mutawallidatu fi ta'am. Mdudu kibombe, mdudu aliozalikana chakulani. Yajuzu akluha maahu, waweza kula pamoja na chakula. Chakula kama kina wadudu, mathala embe lina wadudu, lile sio tusizama. La mfano, lakini huwezi kumtolea mdudu peke yake ukamla, ni haramu. Ukatolea mdudu mwenyewe umle ni haramu. Lakini ukila embe lenye wadudu kula bila kutizama. Fila
هواة التمر تمر حضرموت، هواة التمر تمر.
naam na hawatu tamr tamre, chiliko tendeni ni tende. Watabi'u yasqutu bisuquti almatbu', tabi hupomoka kwa kuondoka matbu'. Wewe umefuata ule mwenye kufuatwa, akiharibikiwa na wewe umeharibikiwa, akifukuzwa nyumbani na wewe umefukuzwa. Sheikh Muhammad Bakari usiingie nyumbani kwetu, na wanafunzi wake wote hawafai kuingia. Wakiingia wamemkhalifu shekhe lao. Kwa nini Sheikh Muhammad Bakari asiingie, nyinyi mkaingia? Haina haja kwamba lakini si kutuzuilia. Ameshakuzuilia. Asqutu tabi'u bisuquti kama law fatatu salatu fi amil junun. Mtu ameshikwa na wazimu, swala nyingi zimempotea. Mwandazimu halipi swala. Mwandazimu halipi swala. Sasa la yustahabu qadha rawatibi, si sunna kulipa rawatibi zake. Mshikwa na wazimu mwezi mzima, akipona aseta kulipa rawatibu kablia na baadia zile. Kama mwanamke kama alhaidh kadhalika, amepona na faradhi halipi sunna. Mwanamke haidh faradhi haimpashi, alipopata tahara kata kulipa sunna hakuna. Akipomoka tabi na matbu, akipomoka matbu na tabi hupomoka. Lianna alfardha sakata fakadha tabi'uhu, fardhi imepomoka na tabi yake itapomoka tu.
Watabi'u la yataqaddamu ala almatbu', na hii kaida, mwenye kufuata hakali mbele na mwenye kufuatwa. Mwenye kufuata hana ruhusa kati ya mbele na mwenye kufuata. Mfano utajua kama lau baa bi sharti rahani, mimi nitakuuzia kitu lakini uniwekee rahani. Faqaddama lafdha rahani ala albay, akatanguliza tafsiri ya rahani kuliko bei, lam yasiha. Niwekea rahani kitu kadhaa, ni nitakuuzia kadhaa, haifai. Nitakuuzia kadhaa uniwekee rahani. Angalia hatari. Niwekea rahani kuuzia kadhaa haifai. Nitakuuzia kadhaa uniwekee rahani ndio inafaa. Utangulize bei ala rahni. Wa mithlu la yasihu taqaddumu al-ma'mum ala imami fi al-mawqif. Maamum hafai kuweko mbele imamu katika mawqif, walau tala saf. Utapima ukiweko mbele ya imamu swala yako humo humo katika jamaa wewe. Watu wengine uketi safu ika Kiswahili kwamba segadera imekaa hivi, ule wa mwisho kule uko mbele ya imamu, illa fi inda al-Kaabati. Al-Kaaba iweze kuwa na watu wa jiha hini, abadu na al-Kaaba kuliko jiha ile. Pengine imamu amesimama katika albab na nyuma kuna maamuma, wewe ukakurubia jidari al-Kaaba upande mwingine yafaa, lakini kia upande ule wa imamu hufai. Wala fi takbirati al-ihram, hufai kufunga swala kabla ya imamu. Wasalami, hufai kupiga salamu kabla ya imamu, lazima ngoje imamu apige salamu. Wala fi sail af'al, fi waji kitendo chochote hufai kwa njia yote. Yughtafaru fi tawabi ma la yughtafaru fi ghairiha, chenye kufuata husamehewa zaidi kuliko zinginezo. Mithalu alwaqfu ala nafsi, hufai kujiwekea wakfu nafsi yako. Nimeweka na wakfu hii madrasa juu yangu mwenyewe, kitu chako utajiwekea wakfu. Hii nyumba nimeweka wakfu juu yangu mwenyewe, la sah. Walau waqafa ala alfuqara, leo kika na wakfu mafukara na yeye ndio maskini zaidi, thumma sara min, hata kama si maskini, kisha kaa naye fukara, atarudi atakula. Hii nyumba nimeweka wasaidie mafukara wa Mambrui, wakati leo na nafasi. Baada ya kuweka wakfu yeye imekuwa ni fukara na yeye atakwenda kula. Na ukitaka kujiwekea yenyewe unaweza kuna waqaftu ala a'lami auladi abi, ukiwa ni a'lam auladi abi katafaa, lakini unaweza kuna waqaftu ala nafsi thumma la, kwa ile sifa ambayo kwamba istahaqa fi al-asahi taban. Tasarrufu al-imami ala ar-ra'iyati manutun bil maslaha. Tasarrufu imam, mtawala wa Kiislamu, kuwatumikia raia imefungamanishwa na maslaha, hawezi kutumia kwa hawa mpaka pawe na maslaha. Hadhihi alqaida nassa alaiha al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i kanasi khasa وقال منزلة الإمام من الرعية منزلة الولي من اليتيم. Imamu kwa raia ni kama wali kwa yatima. Imamu si yule swalishao, imamu ni yule kiongozi, wale ambao machairman wale. Hawezi kutumia kwa hawa yake, lazima atumie kwa maslaha ya wale waliomchagua. Mithalu annahu law qasama zakata, akagawa zaka ala asnaf, imam akagawa zaka kwa asnaf, yahrum alayhi tafdhil, hafai kumpa huyu zaidi kuliko huyu. Imamu ni lazima agawanye zaka kwa usawa. Ma tasawi alhajati, ki haja sawa sawa. Ikiwa haja ni tofauti, unaweza huyu shida yake kubwa zaidi, huyu na, lakini kwa hawatu huyu utampa nyingi, huyu utampa kidogo, haifai. Lakini mwenyewe akigawanya anaweza kumpa huyu nyingi, huyu kidogo. Mwenyewe nagawanya zaka zangu, naweza kumpa nyingi, naweza kumpa mwingine kidogo. Kama annahu laysa lahu an yuzawija imra'atan bighairi kufu. Imam, qadhi, hakim hawezi kumwoza mwanamke bila ya kufu. Wa in radhiyat, hata mwanamke akakubali. Masala ya kufu, masalatul kafaa, watu wengine wababaishwa wanadhani ni ubaguzi. Alkafaa ni fi khamsi umur, si jambo moja. Ni nasaba, ni dini, ni cheo, ni sasa watu washikilie nasaba tu. Ama mawali wakiridhia, mtu yoyote anaweza kumuoa yoyote.
Wakati mwingine ukafaa sina saba. Nyinyi babenu ni baba mmoja mama mmoja, huyu mwanamke ni mwanachuoni mkubwa, wewe ni mjinga kabisa, hufai kumwoa mwanamke huyu. Na kabila yenu mmoja, baba zenu ni baba na mama, lakini huyu ni mjinga. Azawju jahil walmar'atu alima. Katika asli kafaa hakuna illa in radhiyat wa radhiya al-awliya bas. Na siku hizi watu ridhia tena, kwa sababu masala ya kafaa watu wengine wababaisha, kuna ubaguzi, huyo hafai kuolewa. La, kafaa ni daraja iko mpaka kuridhiwe na wote waliotaalakiana wenye haki kafaa. Na ule waliyekiridhia kumwoza sio kwa kufa, ajnabi hawezi kumkilia. Baba na ndugu wameridhia binti yao aolewe na mtu yote hata kama hana dini, wewe ajnabi hawezi kumkilia. Lianna haqa alkafati lilmuslimina, ukufu ni Waislamu, ni haki ya Waislamu. Akiwa mtu sikufu yake Waislamu ameonewa. Wa huwa kanaibi anhum, na ni kama naibu Waislamu. Fala yaqdiru ala isqatihi, hawezi kuipomosha. Alhududu tasqutu bishubuhati, hududu hupomoka kwa shubahati. Mtu akipasa hadi akitia matatizo aweza kupomoka hadi. Washubhatu tusqitu alhadda, shubha hupomosha hadi, shubha huondosha hadi. Kaman watia imra'atan dhannaha halilatahu, mtu amekwenda nyumbani mwanamke amemwingilia akafikiri ni mke wake, kimaliza kumwingilia ni mke wa watu. Alipomwingilia itakidi ni mke wake, akimaliza ni mke wa watu, hana hadhi. Na akiwa ameshika mimba atakuwa ni kijana chako wewe, wewe uliomwingilia atakuwa ni mwana. Tumeelewa? Umeingia nyumbani kiza kiza, umpeka mkono, mambo tayari umeingilia, kumbe ni mali ya watu, basi hupigwi hadi. Na mtoto akizaa atakuwa ni wako wewe uliingilia, lakini lazima mwanamke akote iddatul baraa. Kitanabai ule mke hafai tena kuingilia na mumewe mpaka keti na hakuatikika, si talaka, itakuwa ni baraatu arrahim basi. Haya, kuna matatizo mengine wale watu matatu hafai kuambiwa. Au iddaa kauna almasruqi milkahu, akadai hiki nilokiiba ni changu. Umeshika umeiba bwana, ni changu. Umeiba pana, ni changu. Umeshika hiki ni changu. Sakata alhaddu, hakatwi mkono. Ukiona umeshika umeiba, hiki ni changu, uzie hapo hapo, hukatwi mkono. Kwa sababu fi kulli dhalika, sababu umeshikilia kwa ni changu. Alimamu Shafi kana usamii asariqa dharif, yeye huiba kisha ni changu. Wahid dakhala fi almasjid wa akhadha shay'an fi almasjid sariqatan, fajaa nadhir almasjid ila aina? Qala la, Abdullah dakhala bayt Allah wa akhadha mal Allah. Ule wa hadhihi asa Allah, akamtandika simu wa hadhihi asa Allah. Wa shubhatu la tusqitu ta'zira, lakini waweza kumwaziri huyo alikwambia hiki ni changu, hutukuliwa kaaziriwa, akatoa ndani ya gari na serikali akazungushwa, huyu ameiba, huna nchake, huyu katangazwa dunia mzima. Watasqutu al-kafara, watusqitu al-kafara, shubha humosha kafara. Falau jamaa nasiyan fi sawm, ameundama amesahau katika somo, yuko ndani ya somo akaundama, alikuwa amesahau kabisa kwa huko ndani ya somo ya Ramadhani au alhaji, amesahau kwa hija. Fala kafarata, hapana kafara lishuba, qadha iko, kafara hakuna. Wa shartu shubha an takuna qawiya, shartu shubha ina nguvu, illa fala athara laha, haina faida yote. Alhurru la yadkhulu tahta alyadi, muungwana hangii chini ya mkono. Hapo kuna masala ya ajabu. Walihadha law habasa hurran, ukachukua mtu muungwana ukamfunga, walam yamnahu ta'am, hakumkataza chakula, Hata mata hatfa anfi, mpaka ule mtu akafa. Umemfunga, hukumkataza kula, umemkataza kutoka tu, kaketi kule ndaye kamshika akafa. Au binhidami haitin wa nahwi, au kuanguka ukuta, umemfunga mahala yeye muda ukuta umeanguka umemuua. Wa nahwi lam yadhmanuhu, humdhamini. Madamu ule mtu ni muungwana humdhamini. Hukumkataza chakula, umemfunga tu. Au ndani ya kifungo ameangukiwa na ukuta akafa, lam yadhmanu. Walau kana abdan dhaminahu, mtumwa utamlipa, mungwana hulipi. Walau watiya hurratan bishubhati, ukamunda mwanamke muungwana kwa kudanganika, fahabala, akamtia mimba, wamatat bilwiladati, akafa kwa sababu ya kuzaa. Umeunda mwanamke kwa shuba, akafa kwa sababu ile mimba yako ya shuba isojulikana leo. Lam tajid diyatuha, dia haikupasa, lam tajib diyatuha fil asah. Walau kanat amatan wajabatil qimatu, wajabatil qimatu. Ikiwa ni kijakazi utalipa kima chake. Alharim
وجب.
na wajabatil qima. Alharimu lahu hukmu ma huwa harimun lahu, mpaka hukumu yake ni kile kilifanywa mpaka. Pale karibu ya msikiti, kando kando ya msikiti pana heshima kama msikiti. Lile varanda lijengwalo nje ya msikiti, hata kama hujui ni msikiti si msikiti, lina heshima kama msikiti. Walharimu huwa almuhitu bilharam, harim ni kile ambacho kwamba ukiingia ndani utaingia kwenye haramu. Kalfakhidhaini, kama paja mawili. Fa innahuma harimu alaurati alkubra, ndio harimu ya tupu kubwa. Hufai kushika mtu paja, sababu pengine utashika tupu kubwa. Amemshika paja tu hufai. Ukishika paja na chupu na tupu kubwa utaishika. Wa harimu alwajib ma la yatimu alwajibu illa bi, mpaka wa wajibu ni kile ukitofanya ile na ile wajibu haitotimia. Wa harimu almasjid, na harimu ya masjid ile duara msikiti, fa hukmu hukmu masjid, zile baraza za msikiti, ile varanda msikiti ile nje ni kama msikiti. Wala yajuzu aljulusu fi lilbai, huwezi kukaa katika ile baraza msikiti kufanya biashara, ila chini ya baraza, ile baraza msikiti. Wala liljunubi, mwenye janaba hafai. Wayajuzu liktidau biman fi masjidi, ile baraza msikiti waweza kumfuata mtu msikitini. Walitikafu fihi. Wal aktharuna, na wanazuoni wengi, ala addi rahabati min almasjidi. Rahaba ni kile kikumbi cha hesabiwa, kikumbi cha msikiti cha hesabiwa ni msikiti. Idha ijtamaa amrani, kusanyikana mambo mawili, min jinsi wahid walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fi al-akhar ghaliban. Idha ijtamaa amrani min jinsin wahid walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fi al-akhar ghaliban. Fi mushkila, mambo mawili yamekusanyikana na lengo lake yote ni mamoja, moja huingia katika lingine. Mithalu idha ijtamaa hadathun wa janaba, umepatikana janaba na hadathi wewe, kafa alghusl basi utaoga tu ala almadhhab, utatiania na waitu rafa alhadathain, huna haja kutawadha. Umepatikana janaba na hadathi, kuoga tu, lakini usiguse tupu yako wakati wa kuoga. Ukigusa tupu yako utakuoga, itakuwa yale ulioga baada ya tupu ndio itakuwa basi. Umepatikana janaba, hadath, umefungua mfereji lile shasha ile hapa mara moja, lakini mpaka uhakikishe kwa maji yameingia katika maatif. Na watu wengi akioga janaba hawachungi maatif, atajibana kule nyuma kwake matako yake, ajibane makapa yake aoge, kumbe janaba maji hakuingia chini ya makapa wala hakuingia kale masraba. Lazima uhakikishe maji yaingie katika masraba, aingie katika ibti na tahta ibti maatif. Almadha kama lau ijtamaa janabatun wa hedhi, mwanamke una janaba na hedhi ataoga mara moja tu. Wewe una janaba, una hadathi, Una juma utakuwa sunna juma na ni Eid siku ile, utoga mara moja tu. Utoga ghusl wahid lilhadathi waliljanaba waliljum'ati walil'id. Hakadha habibi. أردت أن تصلي عندك جنابة وحدث وعيد وجمعة بس tosha mara moja tu, haina haja kuoga moja moja.
تنويهما.
روي الشيخ نصر الدين يغتسل مرارا في النهر، يدخل في الماء في النهر وعند عقدة يفتح العقدة ثم يدخل ويفتح العقدة ثم يدخل. فصيل لماذا هذا؟ قال جنابات الشتاء أقضيها في الصيف. Katika kusi alikuwa janaba halipi, amefunga fi al-uqda, basi yadkhulu fi an-nari wa yaftahu uqda wa yadkhulu fi an-nari thumma qala janabatu ash-shita'i aqdhiha fi as-sayf. Ile kujiingiza maji amesha kutoka janaba zote, hata kama una janaba 100, bahati mbaya umeundama mara 100 hujaoga wewe, kafaa ghusl wahid basi, umetosha mara moja. Ule mmoja alionekana avuka mtu aenda upande wa pili, una nini? Aogelea. Akaambia mimi nasikia baridi, naenda kuchukua moto kuja kutengeneza maji ya moto kuogea. Aogelea kwenye mtu, aenda kuchota moto aje atengeneze maji ya moto kuogelea. Wahid kana يعبر في النهر يسبح إلى الجانب الثاني، فسئل لماذا؟ فقال أنا أحس بالبرد، أروح هناك أخذ جمرة أصنع وهو داخل الماء. نعم. بس ndio hiyo
إذا اجتمع، إذا كان غسل الجمعة لابد من أن ينويه غسل الجمعة.
النية لازمة، ولكن الغسل يكون واحد. نويت الحدثين والجمعة والعيد.
لكن لا قالوا لا يحصل له غسل الجمعة إذا اغتسل لفرض الجنابة إلا إذا نواه، إذا نواهما حصل ما نواهما.
إذا kwa nia lakini
عبارة المنهاج، إذا نوى أحدهما حصل ما نواه.
naam, النية katika yote ni nia, inama al-amalu binniyati. Walau dakhala almasjida wa salla alfardha, ukiingia msikitini asali faradhi, ukasali faradhi, dakhalat fihi tahiyya wa tahiyatul masjid umepata. Ukisimama muda kusali tahiyatul masjid tafutu. Ukiingia msikitini utapata tahiyatul masjid, au kutawadha utapata sunnatul wudhu na tahiyatul masjid. Walau qadhafa rajula marrati, umemtusi mtu mara nyingi sana, umemtukana mtu katika magazeti kila siku kila siku, umeshikwa, sio kutahesabia amekutukana mara ngapi, atapiga hadi moja tu, kafa hadun wahid. So siku ya Khamisi ampige mpaka 80 za Khamisi, na Juma ampige 80 Ijumaa, wa 80 Sabti. Hapana, hata kama kutukana nyaka fila sahi. Masala marefu, tukitaka tumalize mlango. Tumalize mmoja sio? Imalul kalami au la min ihmali, jambo kuweza kulitumia ni bora kuliko kulitupa. Mtu ana maneno kwa tafsiri hii halitumiki, kwa tafsiri hii latumika, basi tumia ile tafsiri ya kutumika. Kama lau ausa bitablin, umehusia ngoma wewe, wala hu tablu lahwin wa tablu harbin, una ngoma ya mapeo, una msondro wako, una ngoma ya vita vile. Sawa usihi wahumila aljaizi, itakuwa ile usia ile jaizi. Wewe una ngoma mbili, moja ni ngoma ya vita, maana katika vita ni sunna kuwa na ngoma ya kupiga watu kutarabahisha. Kwa sababu hiyo una ngoma ile na una ngoma ya lahwi, basi ukihusia itangiangia ile ifaayo. Wala waqafa ala auladi, umekafu hii nimeweka wakfu ndio watoto wangu. Walaysa lahu illa auladu auladihi, yeye una wajukuu tu, hana mtoto hata mmoja. Humila alayhi, huenda wajukuu. Hii nyumba nimeweka wakfu kwa watoto wangu, na yeye kumbe hana watoto, una wajukuu tu, watapewa wajukuu. Litaadhuri alhaqiqa, hakika haimkiniki. Wasona lilafdhi an alihmal, litamshi haifai kulitupa lisitumike. Qala Subki wa waladuhu, amena limamu Subki na mtoto wake.
Taqiyuddin Subki na Tajuddin Subki. Subki maimamu wa karibia saba, wote ni aima mu'tamadun, lakini ajulikao zaidi ni Taqiyuddin Subki na Tajuddin Subki. Kuna Bahauddin Subki, kuna Subki Subki, pengine utasikia maina kama sasa kuna Al-Ghumari, kuna Ahmad Al-Ghumari, kuna Abdullah Al-Ghumari, kuna Abdul Aziz Al-Ghumari, wa kulluhum hufadh. Usisikie jina kuona ni mtu mmoja wewe. Katika qiraati al-Qur'ani kuna Muhammad Sadiq al-Minshawi, Mahmud Sadiq al-Minshawi, Ahmad Sadiq al-Minshawi, Sabri Ahmad al-Minshawi, Siddiq al-Minshawi, Sayyid al-Minshawi.
ما شاء الله.
Wote.
يجمع رسالة أسرة العلماء اللي تتسلسل فيهم العلم.
Na man
يحتاج
yahtaja yataki tu kitabu cha wale ulama wanaitwa jina moja, Subki wote ni kina nani, majina kama Ghumari wote kina nani. Basi ndio hiyo. قال السبكي وولده محل هذه القاعدة أن يستوي الإعمال والإهمال بالنسبة إلى الكلام. Ukitumia yelekea, ukiacha yelekea. Lakini kama iko upande mmoja na nguvu, angalia upande wenye nguvu. Walau qala zawajtuka Fatima, nimekuoza Fatima. Bwana nimekuoza Fatima. Walam yakul binti, hakusema nimekuoza binti yangu Fatima. Nimekuoza Fatima kwa shilingi kadhaa. Hakuna binti Fatima. Zawajtuka Fatima tu. Lam yasih, haisih likathrati alfatimi. Fatima ni wangapi? Kwani Fatima binti yako tu? Hapa kuna kisa. الإمام أحمد بن حنبل والإمام يحيى بن معين دخل مسجدا في بغداد فوجد واحدا يسرد الحديث، حدثني أحمد بن حنبل، حدثني يحيى بن معين، حدثني أحمد، فنظر إلى يحيى ويحيى نظر إلى أحمد، هل حدثته؟ قال لا. وأنت هل حدثته؟ قال لا. قالت يا شيخ كيف؟ أنا أحمد بن حنبل وهذا يحيى بن معين، متى سمعت منا هذا الحديث؟ قال كنت أعتقد أنكما عقلاء ولكن أنتما مجانين، أنا أعرف أحمد بن حنبل ويحيى بن معين أكثر من 20. والغريب إلى اليوم ليس هناك أحمد بن حنبل إلا واحد ويحيى بن معين إلا واحد إلى اليوم. ما سمعت في العلماء واحد يتسمى بأحمد بن حنبل، سمعت حبيبي؟
محدث له كتب مشهور
ويحيى بن معين إلى اليوم أحمد بن حنبل واحد ويحيى بن معين واحد.
كذلك.
بس هيصيه نكاح. ويدخل في هذه القاعدة قاعدة التأسيس أولى من التوكيد. Maneno kwa ni mapya ni bora zaidi kuliko taakid. Umeelewa? Kama لو قال anti taliqun anti taliqun, kwa mimi nimekuata wewe, mimi nimekuata wewe, itakuwa ni mbili au itakuwa ni taukidi? Itakuwa ni mbili. Anti taliqun anti taliqun, talqatana, hayo ni taukidi. Walau lam yanwi shay'an, walau lam yanwi shay'an, au walau lam yanwi shay'an fala asahu alhamlu ala istinaf. Mwenyewe kinulia taukidi tangu kinena mimi hii ni talaka, itakuwa ni taukidi. Nawa shay'an, atangalo nia yake, lakini amejinenea tu anti taliqun anti taliqun talqatan.
Je, kama darasa hili wamfundisha mkeo,
Ha ha
kama darasa hili wamfundisha mkeo.
سؤال الحبيب، إذا كنت تعلم امرأتك أنت طالق فقلت له أنت طالق.
أين هي؟ أين هي؟
إذا كان أنت تعلم زوجتك فقلت له في الدرس أنت طالق.
امرأة. مثل ما لو قال لها وفي يدها وفي رجلها قيد، فقال لها أنت طالب، فيقصد القيد.
نعم القيد لا،
هناك قرينة تصرفه عنه،
ولكن إذا كنت أنت طالق في الدرس وهناك قرينة كذلك.
قرينة تصرفه كذا. والأفضل أن يقول مثلا، لو قال مثلا،
مثلا تقدم لو قال مثلا أنت طالق، مثلا وكده، لو قال أنت طالق تكون هي طالق.
لو قال المعلم كذا،
ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. النكاح والطلاق والرجعة
والعتق كذلك.
والعتق كذلك في النكاح، نفس النكاح ليس هناك هزل، والطلاق ليس هناك هزل، والرجعة
فلو قال أحدهم الآن زوجتك يصير زواج على طول.
نعم، حتى ولو بنت شهر، أنا عندي بنت شهر قلت لك زوجتك بنتي بكذا فهي زوجتك، إذا زوجت آخر بعد البلوغ فهي زانية، والسبب أنت الوالد. لا تتلاعبوا، أزوجك بنتي أزوجك بنتي، لا، إذا قلت أزوجك بنتي هذا عهد ليس بعقد، هناك عقد وعهد.
زوج
زوجتك، الصيغ تصاغ بالفعل الماضي، كل العقود لا تصح إلا بالفعل الماضي. زوجتك، بعتك، اشتريت، قبلت، إلا بالأمر. زوجني كذا، هذا جائز، تقول زوجتك، استجابة.
استيجاب.
بيع لي كذا، بعتك كذا، بس ينتهي هناك في ها عشان اليوم تأخرنا، وغدا إن شاء الله. الميسور لا يسقط بالمعسور، kuna kaida pia itakuja tutakapofika, hata tukafika katikati tutakuwa tumefika kati. Hiki ni kitabu cha Imam Suyuti, ikhtasarnahu ifadatan litalabati sighar, mwenyewe na Imam Suyuti. Ukitaka sharhi zaidi kapata al-ashbah wa nadhair cha Imam Suyuti. Ukitaka faida tawdih zaidi al-ashbah wa nadhair. Wala huna antahi wa natlub min al-habib Abdul na
السؤال أستاذ، أمس تكلمنا عن الرجال الذين يقصرون الصلاة كل يوم، ما هو حكمهم؟
كل يوم ليس هناك وجه لقصر الصلاة كل يوم إلا إذا كنت مجاهدا أو تاجرا غير مستقر أو في السفينة مثلا، سافرت في السفينة سنة كاملة تقصر الصلاة.
ربان السفينة، ربان السفينة ناخور أنا أقول لكم
نأخذها نعم، نأخذها نعم،
الربان القائد يصح ولا
نأخذها في البحر يقصر، ولكن في البلد إذا وصل في البلد في بلدي لا يقصر.
ناخذ؟ وصل بلده لا، أما إذا كان يسافر كل يوم
مثلا نأخذ سافر سنة كاملة يقصر الصلاة، وإذا وصل في بلدي نعم،
وسائق السيارة
إذا وصل بلده لا يقصر، ولكن إذا كان يمشي حتى سنة كاملة، خرجت من هنا ورحت إلى جنوب أفريقيا ثم رحت إلى غرب أفريقيا ثم رحت إلى مصر وإلى سنة كاملة أنت في الرحلة،
سائق الطائرة سائق الباص.
كلهم يقصرون الصلاة. ولكن إذا دخلوا البلاد،
الذي يمشي في نيروبي ويرجع في
إذا وصل أحد البلدين بلده الذي فيه زوجته بلده، إذا كان زوجته في نيروبي لا يقصر في نيروبي ويقصر في مومباسا، وإذا كان في مومباسا لا يقصر في مومباسا يقصر في نيروبي. نعم.
Hapa nyuma ustadhi tumesoma yundabu lilmajnuni an yusaida. Kuna wale ambao msikitini wanatembea hatua nyingi, wale wanatumia ile nasi ya Abubakar ile kwamba alipofika msikitini alimkuta Mtume amerukuu, lakini kulikuwa hakuna kaida kama ametembea hatua mbili au hatua moja. Kwa hiyo ndio maana wenyewe huwa wanatembea hatua nyingi.
Ile hadithi ya Abu Bakr, si Abu Bakr, ni Abu Bakr Athaqafi, alikuja fa ahrama bisalat fi albab thumma taqaddama ila saf. Alikwambia kuwa alikwenda hatua zote. Abu Bakr alikwenda kwa kadiri tekana, kama kitu kisalifiana kimekhalifu sharia kimeafiku takafisha. Abu Bakr hakwenda 10 khatawat, hakuna nasi kwa alikwenda 10 khatawat wala 3 khatawat. Kwa nini kushika? Kwa sababu hiyo zile nusus hukadiriwa na wale wenye kutolewa nasi. Abu Bakr alifanya haraka asikose jamaa, kisha hakuambia kwa alitoka kama moja kwa moja mpaka huku. Na
Sasa tumesema masala shubha, mtu amemuingilia mke wa mtu bila kujua, sasa atakaida kivipi?
atakaida ya bara'atu rahimi, kwa sababu amepata mimba ya mtu mwingine na haifai kutagamana maji mawili katika tumbo moja kwa muda eda salatu quru.
Kwa muda gani?
Na
Mathalan katika swafu ukafunga swala peke yako na hakika mtu yuko dirikani atakuja.
ikiwa una hakika huwezi kumkuta mwingine. Ukana hakika ule ataswali, sio kwa birikani hutawadha. Aweza mtu kutawadha na asiswali.
Katika masala haya ya kumkuta mtu peke yako nyuma ya swafu. Sasa ukimkuta mtu pengine hajui, akikuangalia.
Kuangalia hitamu swala, akigeuka ndio makosa. Uliza nini? Swala zimekwisha, maana taka magharibi karibu. Naam. Ule mwisho kabisa kwanza ile. Mbili na huyo kati, mwisho na kati. Naam.
Mimi nilikuwa nauliza swali moja Sheikh.
Naam.
Umetuambia thalathu jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu.
Naam.
Kusema zawajtuka binti.
Naam.
Sasa huwa hakuna masharti pale, labda wawepo mashahidi wawili ili ndoa itimilike.
Mashahidi si lazima aseme mimi ni shahidi, ni kuwekwa watu wawili tu wakisikia basi. Hakuna haja kusema mimi ni shahidi. Akisema na wale wawili wamesikia, wameshakuwa mashahidi. Hakuna nia fi shahada. Naam. Ngojeni kidogo. Ngojeni jamaa, huzungumza sote. Mudhari haikuna. Uzaujuka binti ya hakuna. Zawajtuka. Asiya kulluha bil madhi. آخر السؤال هذا. Ule kule. Tumeshakujibisha hiyo. Mashahidi ni kuweko tu, sikuwa nao. Wakiwekwa watu wawili wakisikia imetosha kwa shahidi. Hudhuru shuhud la niyatu shahada.
Nauliza kama hawakuwepo mashahidi ni walii wawili.
Na kwa Shafi haisihi, kwa Maliki usihi. Malik yahtaju ila wali bila shuhud, wa Abi Hanifa yahtaju ila shuhudin wa yuzawiju nafsaha wa tuzawiju nafsaha. Kwa Shafi ndio waliyun wa shahid. Kwa Daud ambaye madhhabu imepingwa la wali wala shahid. Basi bwana ukisha Sheikh Hassan maliza basi, maana
Ustadhi, jana nilipata fursa ya kuuliza, nilitaka ufafanuzi zaidi juu ya unapokuwa, jana tulisoma kwamba mtu akimwingilia khuntha hakogi janaba
wala hata kuina udhu.
wala hatakiwi na utaka ufafanuzi kidogo juu ya hii.
Khuntha ndani ya kitabu mwisho imeelezwa. Kuna mlango mwisho yaitwa al-khuntha. Khuntha man lahu farjan au man lahu farjun la yushbih farja ar-rajuli wala al-mar'ati. Hoja khuntha ikiwa kidogo yafahamikana huwa si khuntha. Sasa una tupu mbili zote zafanya kazi, ya kiume yafanya kazi kama kaida na ya kike yafanya kazi kama kaida. Ule ndio khuntha, kwa sababu ukamkilia ile ya kike na ile ya kiume yafanya kazi, si lazima lakini ya kiume imelala, ya kike ndio fanya kazi, lazima uoge. Na ikiwa ya kiume ndio fanya kazi, ya kike imelala, mwanamke lazima aoge. Na alama ni kutoka na manini, kutoka na hedhi. Utasoma katika mwisho wa kitabu hicho. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.